Vipi Chard?
Bana, kama kawaida.
Hii hapa ni show ya pili imefanyika Dodoma Cheka 2. Je, tofauti ya ile show ya kwanza na ya pili ni nini? Mwitikio wa mashabiki na shamla shamla.
Tofauti ya kwanza ni venue ile ilifanyika LPF, imefanyika Mabele. Kwa hiyo wenyewe wanaita Mabeo. Pia watu waliokuwepo LPF sidhani kama ni wale wale ambao walikuwepo ambao wapo leo hapa. Kwa hiyo utofauti ni huo. Na pia nimeona show ya kwanza watu walikuwa ndo wanaanza kunitambua, lakini hii show ya pili nimekuwa ni mtu ambao wananiona na wananifahamu. So wamenipokea kama kijana wao wa Dodoma, lakini pia nimejitahidi kuonesha uwezo wa kijana kutoka Dodoma.
Kweli nimeona shangwe ambalo yani mpaka kuna mtu mwingine alikuwa anaondoka huku anacheka, unaona akasema yani kati ya watu wote huyu jamaa ndo kanifurahisha. Yani nini siri ni nini?
Yeah, sahihi. Yeah. Siri ni maandishi tu. Sisi tunazingatia zaidi maandishi kwa sababu kuchekesha ni uhalisia wa maisha yale yale ya kila siku. Ndio hapa umeona nimesema tu wazazi tukiwakopesha warudishi. So ni maisha ambayo yapo kila siku na watu wanapitia. Kwa hiyo ni uhalisia wa vitu watu ambavyo wanakutana navyo na kujua engo ipi ya kuchekeshea zaidi.
Okay, Chard, umekuwa ukitengeneza clip nyingi sana kwa wewe ni last born. Sasa tunataka tujue wewe ni kweli ni last born au ni vile unatengeza content? Maana unafiti sana kwenye hicho kipengele.
Sasa hiyo tumeshawahi kuigiza pia ni wezi, tumewahi kuigiza kwamba ni wachungaji, tumewahi kuigiza ni watoto.
Lakini last born ni mara nyingi sana.
Last Born ni content ambayo niko nayo sasa hivi nafanya. Kwa hiyo ni content ambayo ni uhalisia wa watu, issue za kugombaniana kulala ukutani, issue ya kugombaniana vitu vidogo, ni maisha ambayo yapo kila siku. Kwa hiyo mimi sio last born, mimi ni mtoto wa nne kuzaliwa, pia kuna wa mwisho. Kwa hiyo sisi kwetu tupo watano. Kwa hiyo baada ya last born nakuja mimi. Kwa hiyo mimi ni last born kutoka mwisho, wa pili. Kwa hiyo hivyo sio uhalisia kwamba mimi ni last born, ila naona matukio ya ma last born na naweza kuyaonesha kwa watu.
Okay, kumekuwa kuna comedy wengi sana ni underground ambao wanatamani kufika mbali. Wengi wamekuwa wanakutana na changamoto nyingi sana. Wanatamani sana nao kuja kuonekana kwenye hizi show za Cheka Tu na hizi nyingine. Je, ni nini labda unaweza ukawaambia nao wakafika kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine?
Changamoto ni kama kukanyaga chini ukitoka kutafuta, yani ni issue ya uhakika, huwezi kupingana nayo. Kwa hiyo huwezi ukasema eti unazikwepa changamoto ili ufikie malengo yako. Changamoto ni lazima ukutane nazo, yani ni kitu ambacho ni uhalisia. Huwezi ukasema kwamba kuna wengine tu walizaliwa wakafanya hivi na hivi, ila changamoto zipo na tunaziface kila siku. Kila tunachokifanya tunakutana na changamoto. Kwa hiyo changamoto isiwe sehemu ya kukufanya uache kile ambacho unakifikiria ukifanya au malengo yako. Endeleza, kutana na changamoto, ukizishindana na changamoto, ukizishinda basi ndio ushafanikiwa.
Okay, swali la mwisho, umekuwa ukipenda sana kutumia nyimbo ambapo watu wamekuwa wakifurahia sana. Ukitumia nyimbo wanafurahia sana. Na mara chache sana tumeona ukiwa hautumii nyimbo. Yaani sababu ni nini unapenda sana kutumia nyimbo?
Performance ambayo sikuwahi kutumia nyimbo ni labda ya kwanza ambayo sikuweza kufanya vizuri. Kwa hiyo nilipata namna yangu ya kufanya na niseme tu hapo kwamba mimi sio comedian, mimi ni entertainer. Mimi ni mburudishaji tu, naweza nikatumia vichekesho, naweza nikaimba kwa sababu muda wowote ninapo perform naweza nikaimba nyimbo, naweza nikachekesha watu kupitia humo kwenye nyimbo. Kwa hiyo mimi ni entertainer na ndo sehemu ambayo imenipea, wamenijulia watu na nitaendelea kufanya kwa sababu ndo sehemu ambayo watu wameipokea na wameipenda.
Okay, neno la mwisho ambao unaweza kuambia mashabiki wa Dodoma ambao leo wamefurahi uwepo wako mbele ya stage.
Neno la mwisho ni hilo sasa wewe ulilosema. Watu wamefurahia mbele ya stage basi.
Mbele ya stage. Inakuwa imeisha.
Tumemaliza.
Okay, asante pamoja sana.
Unyama.